Bebi, huyu mwanamke ni nani?
Huyu mwanamke anaitwa Malaika.
Na kwa nini amekuja na begi la nguo?
Amekuja na begi la nguo kwa sababu kuanzia leo atakuwa anaishi na sisi hapa nyumbani.
Mbona simfahamu? Kwani ni ndugu yako?
Hapana, sio ndugu yangu.
Una uhusiano gani na yeye hadi umeamua kumleta kuja kuishi na sisi hapa nyumbani tena bila kunishirikisha?
Samahani mke wangu, nilikuwa nataka kukuambia kuhusu hili kwa muda mrefu sana, ila nilikuwa bado natafuta namna nzuri ya kukuambia.
Ulikuwa unataka kuniambia nini Alex?
Nadhani unakumbuka kuwa tulikaa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 5 bila kupata mtoto. Hivyo baada ya kukosa matumaini ya kupata mtoto ndani ya ndoa, niliamua kutoka nje ya ndoa na kufanikiwa kumpa ujauzito huyu mwanamke.
Alex, unaendaje kumtia mimba mwanamke mwingine hali ya kuwa mimi mke wako nina mimba?
Lakini mke wangu, huyu alianza kupata mimba kabla yako. Tafadhali, naomba unisamehe kwa maamuzi ya kijinga niliyofanya.
Yaani unataka nikusamee baada ya kunisaliti na kwenda kumtia mwanamke mwingine mimba?
Tafadhali bebi, naomba utulie, nikueleze jinsi ilivyokuwa hadi nikampa ujauzito huyu mwanamke.
Sitaki kusikia chochote kuhusu hiyo story Alex, na kuuliza kwa mara ya mwisho, hiyo mimba aliyobeba huyo mwanamke ni mimba ya nani? Alex, nijibu.
Hiyo mimba ni ya kwangu.
Aha, kumbe mimba ni ya kwako, hakuna tatizo. Kama ulikuwa unadhani kuwa wewe ni peke yako ndio unaweza kuchiti, nina surprise kwa ajili yako.
Una surprise gani?
Hii mimba nilionayo sio ya kwako.
Unasemaje Chausiku?
Si unajifanya kiziwi, utasikia vizuri mwaka huu. Narudia tena, hii mimba niliyobeba sio ya kwako. Nimekuwa na mpenzi nje ya ndoa kwa muda mrefu sana.
Haiwezekani Chausiku, hiyo mimba ni ya kwangu.
Unabishana na mimi? Kati ya mimi niliyebeba hii mimba na wewe, ni nani anayemjua baba huyu mtoto niliyembeba tumboni?
Hata kama wewe ndo unamjua baba wa huyo mtoto, lakini sitaki kuamini kama kweli umenisaliti na kwenda kubeba mimba ya mwanaume mwingine.
Unashangaa nini? Mbona wewe umenisaliti kwenda kumpa mimba mwanamke mwingine? Mshenzi mkubwa wewe.
Nashukuru sana Chausiku kwa kukiri mbele yangu kuwa hiyo mimba uliyobeba sio ya kwangu.
Ndiyo, hii mimba sio ya kwako na huo ndio ukweli.
Najua kuwa ni kweli hiyo mimba uliyobeba sio ya kwangu. Kwa hiyo hizi taarifa unazonipa hapa wala sio mpya kwangu.
Unamaanisha nini kusema hizo taarifa ninazokupa sio mpya kwako?
Juzi nilikusikia ulivyokuwa unaongea na boyfriend wako.
Baby, naomba uje, mume wangu tayari kashaenda kazini.
Poa, basi ngoja nijiandae fasta nije.
Usichelewe basi mpenzi, mwanao kashakumisi huku.
Tafadhali Chausiku, kuwa makini mume wako asije akaujua ukweli.
Usiwe na wasiwasi, hawezi kujua hii mimba sio ya kwake hadi pale mpango wetu utakapokamilika.
Una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika, naomba uniamini mimi, siri yetu ipo salama.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kama ulidhani ukiniambia kuwa ulisikiliza mazungumzo yangu na mpenzi wangu nitaogopa, umefeli Alex. Kwa taarifa yako, mimi siogopi chochote kwa sababu mimi na wewe wote ni wasaliti.
Mimi na wewe ni wasaliti kivipi Chausiku?
Mimi na wewe ni wasaliti kwa sababu wewe umempa mimba mwanamke mwingine na mimi nimebeba mimba ya mwanaume mwingine.
Kwa taarifa yako Chausiku, huyu mwanamke hapa sio mpenzi wangu na wala hana mimba hapo alipo. Ila niliamua kumtumia ili nipate ushahidi kuhusu mimba yako.